السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumuisha tena katika sehemu hii tukufu, nyumba miongoni mwa nyumba zake, na vile vile namshukuru ndugu yangu Fadilat al-Ustadh Abdullah na idara ya msikiti kwa ujumla kwa ukarimu wao wa kutukaribisha. Ikhwatal imani wal Islam, luhumul ulama'i masmuma, Nyama za maulama zinasumu, inwani ya muhadhara wetu wa leo. Ahbabi wa ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na kiumbe kama hichi akakikirimu. Walaqad karramna bani Adam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, hakika tumemkirimu mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu amepewa ikram na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mambo ambayo kwamba yanampa kima na thamani mwanadamu. Thamani kama hii zipo sampuli mbili, zipo za kidunia na zipo za kiakhira. Za kidunia mtu hupata thamani kwa kupitia mali, mtu hupata thamani kwa kupitia uongozi, mtu hupata thamani kwa kupitia nguvu, mtu hupata thamani kwa kupitia uzuri. Hizi ni baadhi ya asbab ambazo kwamba zikipatikana kwa mtu basi hupendwa na hutangulizwa kidunia. Ama tukija kiakhira, yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanampa mu'min thamani ni mawili. La kwanza ni elimu na la pili ni amal. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu anawarufaisha, anawainua nani? Wale walioamini na wale waliopewa elimu darajat. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya kumuinua mu'min mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni elimu. Ya pili ni amal. Walikullin darajatin mimma amilu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikullin darajat, kila mmoja ana daraja, lakini mimma amilu, kwa vile walivyovifanya. Kwa hivyo kwa kupitia elimu na amal Ndio mwanadamu huinuliwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu za kidunia zaisha unapofariki. Ulikuwa na uongozi, ukishakufa uongozi ushaenda. Ulikuwa na nguvu, nguvu zote zimepotea. Ulikuwa na mali, mali yote yashakwenda kwa waratha wenye kukurithi. Lakini sababu za kiakhira zinaanza baada ya kufariki. Shafariki sasa ndio unaona thamani ya elimu uliokuwa nayo, thamani ya amali ambayo kwamba ulikuwa ukiifanya. Na kama wanavyotuambia wanazuoni, al-aba'u thalatha, mababa wapo sampuli tatu. Kuna abun anjabak, kuna baba aliyekuzaa, na abun zawajak, kuna baba aliyekuozesha. Bamkwe yule aliyekupa binti yake pia ni baba. Na kuna abun allamak, baba aliyekufunza, na huyu ndio ana daraja kubwa zaidi. Hatusemi kuwa baba aliyekuzaa hana daraja, la, lakini baba aliyekuzaa anaweza kuwa na hamu na wewe kidunia, umevaa, umekula, anaushughulikia mwili wako, lakini baba aliyekusomesha anaishughulia nini? Anaishughulikia akhira yako. Kwa hivyo abun allamak, hii ni nasab dini, kwa sababu nasaba zipo sampuli mbili, kuna nasab tini, nasab dini, nasaba ya kiudongo. Yule aliyekuzaa ni nasaba ya tini, na yule aliyekufundisha ni nasab dini, nasaba ya nini? Ya kielimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarufaisha wale ambao kwamba wamesoma, wale ambao kwamba wamepata elimu, wakawa na hurma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu kutoka kwenda kuwasema ulama anajitia katika pabaya, na kama walivyosema baadhi ya salaf, kwenda kuwazungumzia maulama kwa uovu ni kusimama katika shimo katika mashimo ya Jahannam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ametukataza katika Al-Qur'an Al-Karim ghiba, kusengenya, akasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wasisengenyane baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Ayuhibbu ahadukum, anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi maita, anapenda kula nyama ya ndugu yake ambaye kwamba ni maiti. Yani unapomsengenya na kumsema ndugu yako kwa ubaya, ni kama kula nyama yake, nyama ya mfu wake, nyama baada ya yeye kufa. Kwa hivyo luhumul ulamai masmuma, tukisema nyama za maulama zina sumu, tumerudi katika hii aya. Na tukisema kuwa nyama za maulama zina sumu, isifahamike kuwa nyama za wasokuwa maulama ndo zaruhusiwa kula. Haina maana kuwa nyama, yani kuwasema wasokuwa maulama nyama zao basi ni mishkaki na nyama choma. Pia haifai kuwasema wasokuwa maulama, lakini ile hurma inaongezeka unapokuja kumsema alim ama mwanachuoni katika wanachuoni. Kwa nini? Tutaona sababu huko mbele. Na hii ni ibara, wengine wanadhani ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibara ambayo kwamba ameitaja al-Imam Abul Qasim Ibn Asakir katika kitabu chake Tabyin Kadhib al-Muftari. Ameitaja ibara kama hii akasema, luhumul ulamai masmuma wa adatullahi fi hatki au fi man hataka astarahum ma'luma. Asema luhumul ulamai masmuma, nyama za maulama zina sumu, na ada ya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao kwamba wana wasema maulama inajulikana ada yake namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapiga vita, na kama walivyosema baadhi ya maulama kwa yoyote anayewazungumzia maulama kwa uovu ana hatari ya kupata suul khatima wal iyadhu billah. Yoyote anayesema maulama kwa uovu ana hatari ya kupata Suul khatima. Hiyo ni moja katika ikabu ambazo kwamba ni ikabu na adhabu ni nyingi sana. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima. Kwa hivyo alwaqi'a fil ulama, kuwasema wanachuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu cha hatari sana, kwa sababu wanazuoni ni viumbe ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa makana na daraja na manzila, na Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaita ni warithi wake, alulamau warathatul anbiya, kama ilivyokuja katika alhadith sharif, alulamau, maulama, wanazuoni, warathatul anbiya, ni warithi wa manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama walakin warathu alilm, manabii hawakurithisha dinari wala dirham, walichokirithisha manabii ni nini? Ni elimu. Kwa hivyo maulama ni warithi wa mitume, wanachukua nafasi za nini? Za mitume. Ndipo pale unapokuja kuwasema kwa uovu na kuwajaribu kuwachafua, basi ile athari inakuwa haiendi kwa wao tu kama mwanadamu, bali inakwenda mbele zaidi ya kuwa ni watu ambao kwamba ni awia, ni vyombo ambavyo kwamba vimebeba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuwa ni kama unaichafua ile dini ama ilmu ambayo kwamba umeibeba na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba wameibeba. Kwa hivyo luhumul ulamai masmuma ni ibara ambayo kwamba ameitaja al-Imam Ibn Asakir, wala si hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Cha muhimu ni kujua kuwa unapokwenda kumuudhi alim, unamuudhi mtume kwa sababu umemuudhi mrithi wake, na ukimuudhi mtume umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyokuja katika khabar kutoka kwa Abdullah ibn Abbas ambayo kwamba imepokewa na Ikrima, asema Abdullah ibn Abbas, man adha faqihan faqad adha Rasulallah wa man adha Rasulallah faqad adha Allah. Yoyote ambaye kwamba atamuudhi mwanachuoni, basi hakika amemuudhi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na yoyote atakayemuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallama, bila shaka amemuudhi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ni kutangaza vita unapokwenda kumsema na kumpiga vita, na ni mmoja katika wanazuoni, ni kutangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kwamba ni hadith qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote ambaye kwamba atakayemfanyia uadui wali wangu, basi huyo ametangaza vita na mimi. Na al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa akisema, in lam yakun al-ulama awliya'u lillah falaysa lillahi wali, ikiwa maulama si mawali wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana wali, kwa sababu innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, wanayomcha Mwenyezi Mungu zaidi katika waja wake ni nani? Maulama. Kwa hivyo maulama ndio auliyaullah, ndio mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda kumpiga vita alim, unapokwenda kumpiga vita mwanachuoni, ina maana unatangaza vita na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote ambaye kwamba atakayempiga vita wali katika aulia wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, vita vya Mwenyezi Mungu tunaviweza? Ndipo pale zinaonekana athari mbaya mbaya, na ni mambo yametokea na tumeyaona katika maisha ambayo kwamba tuishi ndani yake. Kuna watu walikuwa wakisema maulama kwa uovu, wengine wamekufa kwa kensa za ulimi, wengine ni kitu cha hakika kabisa, wamekufa kwa kensa ya ulimi. Ulimi huu kiungo kidogo, lakini hakuna kiungo hatari kama kiungo hichi, na hakuna kiungo ambacho kwamba chastahiki kutiwa jela kama ulimi, kama alivyosema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema ma shay'un ahaq bituli sijnin min al-lisan, hakuna kitu ambacho kwamba kinastahiki kufungwa kwa muda mrefu kama ulimi.
Ulimi unastahiki kutiwa katika sijni, katika jela kwa muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu ingawa ni kiungo kidogo katika viungo vya mwanadamu, lakini hakuna kiungo kilichokuwa hatari kama nini? Kama ulimi. Naam, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u bi asgharaihi, mtu ni kwa vitu vyake vidogo viwili, kalbihi wa lisani, moyo wake na ulimi wake. Yani mizani yako unapimwa kwa vitu viwili, moyo wako na ulimi wako. Vinaweza kukuinua mpaka a'la darajat, daraja za juu kabisa, na zinaweza kukudidimiza katika daraja chini za chini kabisa katika moto. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, rubba kalimatin la ta'ni laha bala tahwi biha fi nnari 70 kharifa. Huenda neno moja tu ambalo kwamba hujalitia maanani, umelitoa hivi hivi, lakini athari yake ukawa utadidimizwa katika moto miaka 70 kwa sababu ya nini? Neno moja tu. Neno ni neno tu moja, lakini athari yake ni kubwa sana. Na ndio maana imekuja katika khabar kuwa kusalimika ama kukamilika imani ya mja ni kwa kunyoka ulimi wake. Anapokea Imam Ahmad katika musnadi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yakmulu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbahu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanah. Haikamiliki imani ya mja mpaka unyoke moyo wake, na haunyoki moyo wake mpaka unyoke ulimi. Kiungo hatari sana. Na ndio maana imekuja vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa mtu anapoingiliwa na asubuhi, unapoamka asubuhi, asema idha asbaha al-abd fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Anapoingiliwa na asubuhi mja, viungo vyake vyote, mikono, miguu, macho, masikio, viungo vyake vyote mwanadamu, tukaffiru lisan, tukaffiru lisan, sio vamkufurisha ulimi, tukaffiru lisan, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi, yani takhdha'u lahu, vinaunyenyekea ule ulimi, vinamwambia takul, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile viungo vinamwambia ulimi, ittaqillaha fina fa innama nahnu bik in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, hakika sisi ni kwa kupitia wewe, wewe ndo utatuamulia. Yule anayepigwa mboko katika mgongo wake hakupigwa isipokuwa kwa maneno aliyoyatamka kumchafua muhsana, kwa sababu ya qadhf akapigwa mgongo. Yule aliyetiwa jela ni maneno ameyatamka akatiwa jela. Hiyo nitapata adhabu nyingi ambazo kwamba zinampata mwanadamu ni kwa kupitia nini? Kupitia ulimi wake. Miguu itakayokupeleka katika jahannam kwa kupitia ulimi wako. Kwa hivyo ittaqillaha fina, viungo vinamwambia ulimi, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Fa innama nahnu bik, hakika sisi ni kukupitia wewe. In istaqamta istaqamna, ikiwa utanyoka na sisi tutanyoka. Wa in iwajajta, na ikiwa utapinda, iwajajna, na sisi vile vile tutapinda. Kwa hivyo hakuna kiungo ambacho kwamba ni hatari kama ulimi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma katika hadithi zake utapata hadithi ambazo kwamba hazina idadi. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tutahadharisha kutokamana na nini? Na athari na maafa ya ulimi. Hadithi nyingi sana, bali ilifika daraja Al-Imam Ibn Abi Dunya, moja katika mahufadhi wakubwa wa hadithi, ana kitabu kizima amekitunga kinaitwa Kitabu Samt, kitabu cha kukaa kimya. Kitabu As-Samt, yani maana yake weka kimya, punguza kuzungumza. Anataja ndani yake hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi sana ambazo kwamba zinamhimiza mtu kukaa kimya na kutozungumza isipokuwa yaliyokuwa ya khairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asemea khairi ama akae kimya. Kitabu kizima ujue ni namna gani kiungo hichi kilivyokuwa na hatari na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituogopea kiungo kama hichi ambacho kwamba kimetupelekea katika mahalik Na kama alivyokuwa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akiushika ulimi wake akiwaambia, anta alladhi awradatni almawarid, wewe ndio umenipeleka katika maangamivu. Nani? Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu asema wewe kiungo kidogo, lakini ambia wewe ndio umetupeleka katika maangamivu. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna bwana amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, ma akhwaf ma takhafu alai, ni kitu gani ambacho kwamba unaniogopea zaidi mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akaushika ulimi akauambia, kufa anka hadha, na katika lafdhi amsik alaika lisanak, uzuie ulimi wako, uzuie. Yani kana kwamba mambia ninachokuogopea zaidi ni nini? Ulimi. Kiungo hichi ndio nakuogopea zaidi. Na Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alipokuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa azuie ulimi, ulimi ndio sababu wa kuangamia, ama ndio sababu ya kumwinua mtu katika daraja za juu. Anashangaa Sayyidina Muadh, amwambia, awa nahnu muakhadhuna bima natakallamu ya Rasulullah, hivi sisi tutakwenda kufanyiwa hisabu kwa kile tunachokizungumza? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Kuna kitakachowaingiza ama kwani kuna kitu kitakachowaingiza watu katika moto kwa wingi kama natija na athari ya maneno yao na athari ya ndimi zao? Hakuna kiungo ambacho kwamba kitaingiza watu kwa wingi katika moto kama nini? Kama ulimi. Na ndio maana Mtume akatoa dhamana kwa yule ambaye kwamba ataweza kuudhibiti ulimi wake. Akasema katika hadithi yake, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhmanu lahu aljanna, yule ambaye kwamba atanidhaminia vitu viwili, ma baina lahyaihi ambayo kwamba ni ulimi, wa ma baina rijlaihi ambayo kwamba ni tupu. Hakuna vitu ambavyo kwamba hatari kama ulimi na nini na tupu ambavyo kwamba Mtume ameviita ni ajwafan. Asema yoyote ambaye kwamba atanidhaminia mimi ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi, ulimi wake na tupu yake, adhmanu lahu aljanna, na mimi nampa dhamana ya pepo. Ukiweza kuudhibiti ulimi wako ukaweza ukadhibiti na nini na tupu yako, basi wewe moja kwa moja inshallah utakuwa ni mwenye kuipata janna. Ni dhamana ambayo kwamba imetoka kwa kiumbe kitukufu, wama yantiqu anil hawa, zungumzi kwa hawa zake, in huwa illa wahyu yuha, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hatari ya ulimi ni kubwa sana, na tukisema tutakaa kuzungumzia hatari ya ulimi, basi tunahitajia miezi na miezi ama pengine miaka haswa, kwa sababu kama wanavyotuambia maulama, maafa ya ulimi ama maradhi ya ulimi yapo 102, si moja wala mawili wala matatu, 102 maradhi ya ulimi, ambayo kwamba kuna kusema urongo, kuna kusengenya, kuna kuapa kwa urongo, kuna kufanya namima, kutia fitina, kuna maradhi mingi. Katika maradhi 102 hayo ni alwaqia fil ulama, kuwasema kwa uovu wanazuoni, na ni katika maradhi makubwa wala si madogo, kuwasema kwa uovu wanazuoni alulama. Na ndio maana mashaikh wakawa wanasema almashayikhu la yuhmazuna wala yulmazuna, mashekhe hawafanyiwi hamz wala lamz. Hamz na lamz ni kuwasema kwa ubaya ama kwa kutendea kwa ubaya. Maulama wametofautisha kati ya hamz na lamz. Wailul likulli humazatin lumaza. Hamz na lamz tofauti yake nini? Je, zote zinakuwa kwa ulimi ama zingine kwa kitendo? Wengine wanakwambia hamz ni kwa kitendo, yani kwa mfano kufunga jicho ama ishara yoyote utakayoifanya kwa kichwa ama kwa mkono bila kutamka. Wengine wasema lamz ni maneno ambayo kwamba utayasema, vovote vile ni kumkosea. Kwa hivyo almashayikh la yuhmazuna wala yulmazun, mashekhe hawafanyiwi hamz wala lamz. Hii ni katika kuwakosea kimaneno na vitendo. Na faida ya kilugha vile vile katika neno hili ni kuwa mashekhe la yuhmazuna, kama vile ina maana ya kuwasema kwa ubaya.
Na vile vile la yuhmazuna, hawatiwi hamza. Na hili ni kosa ambalo kwamba wanaanguka ndani yake mara nyingi talabatul ilm, wanafunzi. Mtu sheikh anakwambia jamii yake ni mashaikh kwa hamza, na hilo ni kosa. Sheikh jamii yake wingi wake ni mashayikh kwa yeye. Jamii ya sheikh ni mashayikh, na hii ni moja katika jamii ambayo kwamba ni zaidi ya moja zimetajwa na maulama wa lugha. Mmoja amezikusanya katika baiti mbili akasema mashayikhu, mashyukhau, mashiyakhatun, kadha shuyukhun wa shikhanun lita'lama wa ma'a shikhatin jam'un li shaykhin wa sughira fi shuyaykhin litafhama. Ina jam'i sita, ina wingi sita: sheikh, mashayikh, mashyukha, mashiyakha, shuyukh, shikhan, shikha. Zote hizi ni jam'i ya neno sheikh. Kwa hivyo almashayikhu la yuhmazuna wala yulmazun, hawasemwi kwa ubaya, kwa sababu anayewasema kwa ubaya akhira yake inakuwa ni yenye kuharibika. Anapokea al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala kutoka kwa al-Imam al-Mujahid Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu anhu akisema, man sabba al-ulama dhahabat akhiratuh, yeyote ambaye kwamba atawatukana maulama basi akhira yake itakuwa ni yenye kuenda na ni yenye kupotea. Yeyote ambaye kwamba atawasema kwa uovu nani? Maulama, atakuwa ni mwenye kupoteza akhira yake. Kwa hivyo ikhwatal imani wal islam, tunarudi pale pale kusema luhumul ulamai masmuma, nyama za maulama zina sumu. Haifai kabisa mtu kuzikaribia, haifai mtu kwenda kuwasema kwa uovu, kwa sababu wao ndo awiyatu ad-din, ndo vifaa ama vyombo ambavyo kwamba vimebeba dini na ndo wenye kuinusuru dini na ndo wenye kuhuisha umam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hawaoni kuwa hii ardhi watu waipunguza punguza katika bavu zake. Baadhi ya maulama wanasema maana yake ni nini? Kuondoka alim. Ukiondoka alim ni kama sehemu katika ardhi imeondoka, imepungua, kwa sababu kuwepo kwake tahya bihim kullu ardi yanziluna biha kaannahum fi biqa'i al-ardi amtar. Mmoja asema kwa kupitia maulama kila ardhi inapata uhai kana kwamba ni mvua. Naona mvua inaponyesha inapoleta athari katika ardhi na kuhuisha na kuleta nuru katika ile ardhi, basi ndivyo kazi ambayo kwamba wanaifanya nani? Wanaifanya maulama. Hivi kazi yote hii ambayo kwamba wanaifanya, kisha tuje mimi na wewe watoto wa jana na juzi, alafu tuanze kuwasema kwa uovu. Ahdathul asnani sufahaul ahlam. Ndo al-Imam Ibn Abdul Barr al-Andalusi rahimahullah alikuwa akisema haifai kusema kuwa ma faala al-awwaluna lil-akhirin, wale wa mwanzo wafanyia nini hawa wa mwisho. Kuna mtu aweza kukaa akasema sijui Abu Hanifa, sijui Shafi, Malik, wamfanyia nini? Ma faala al-awwaluna lil-akhirin, watufanyia nini wale? Watufanyia nini? Hiyo elimu unayojua wewe umetoa wapi wewe kama haikutoka kwao? Nani alizipokea zile ahadithi? Nani alofanya istimbati ya masaili ya fiqh kutoka kwa zile hadithi mpaka hiyo elimu kukufikia wewe imetoka wapi? Leo unakuja kusema ma fa'ala al-awwaluna lil-akhirin. Ibn Abdul Barr asema makosa kabisa. Usawa ni kusema nini? Kam fa'ala al-awwaluna lil-akhirin, ni mangapi? Mingi sana. Ni mangapi ambayo kwamba wa mwisho wamewafanyia nani? Wa mwanzo wamewafanyia wa mwisho, ama wamewafanya kwa ajili ya wale wa mwanzo. Kwa hivyo waliotangulia wakatumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekosa kulala miaka miwili kwa ubavu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, miaka miwili hajui kulala kwa ubavu. Yeye amekaa ima anasoma, anasomesha, anatunga kitabu, miaka miwili usingizi ukimchukua ni pale pale kwa kukaa, hajui kulala kwa ubavu. Wewe ulale kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, tena hapo kama umeamka kuswali, kisha uje umzungumzie Imam Nawawi eh? Masaa 10 wewe umelala, kisha leo ataka kuja umzungumzie Nawawi rahimahullah. Chaona hatari ilivyokuwa. Kwa hivyo usiseme ma fa'ala al-awwaluna lil-akhirin, sema kam fa'ala al-awwaluna lil-akhirin. Tayib, Nini sababu ambazo kwamba zinapelekea kupatikana waqia fil ulama, kuwasema maulama? Kwa hakika sababu ni nyingi, si moja wala si mbili. Katika sababu zinazopelekea watu kuwasema kwa uovu maulama ni at-taassub, kuwa na taassub, ushabiki. Madamu shekhe langu amesema hivi, basi mimi niko na yeye. Madamu huyu akhalifiana na dhehebu letu ama na shekhe langu, basi nitamsema tu. Wenyewe wakwambia nyama za maulama zina sumu zikiwa ni maulama wetu sisi, lakini ikiwa si maulama wetu basi tamu sana hizo, kama nyama choma tu, waseme utakavyo. La, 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 la. Alim ni alim, aungane na wewe asiungane na wewe si muhimu. Huwezi kukayim, huwezi kufanya yale madhehebu yako ama vile unavyoona wewe ni sawa ndio mizani ya kile ambacho kwamba ni sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni tatizo ambalo kwamba tupenda kulitaja kwa wingi mara nyingi, kuwa mtu unapomkhalifu yeye anaona umemkhalifu Mungu na Mtume. Unaona tatizo hili. Mtu unapomkhalifu yeye, yani yeye anaitakidi hivi kwa mfano, wewe ukaenda ukafanya kinyume. Yeye anaitakidi kuwa ni usawa kufunga mkono katika kifua. Kwa mfano wewe ukaenda ukawachilia. Kuachilia ni kauli kwa Imam Malik, Isione hakuna, iko katika madhehebu za Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kuachilia mkono katika swala ni kauli ipo kwa nani? Inaitwa irsala, Kwa Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra. Sasa kwa kuwa amekukhalifu wewe katika lile unaloliona sawa, basi moja kwa moja huyo hana ajualo. Moja kwa moja huyo amemkhalifu Mwenyezi Mungu na amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, ndugu yangu, amekukhalifu wewe. Kwani wewe ulijaliwa kuwa ni wakili wa Mungu na Mtume katika dini yake? Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ruhusa ya kuwa kila unachokifanya wewe ndio sawa, na kila anachokifanya mwenzako kinyume na chako ndio makosa. Kwa hivyo haki ni ile ambayo kwamba ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni cubed, ni mukaab, na mukaab ina pande sita kama tunavyojua, kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini. Ina maana kuwa popote utakapoielekea ile mukaab uko katika haki, hata kama huyu amekhtalifiana na wewe, lakini maadamu nyote mnaelekea kama Kaaba, utaelekea hivi. Walioko maghrib, walioko pande za Morocco wanaelekea upande wa mashariki, na kinyume walioko pande za China wanaelekea wapi? Magharibi. Lakini wote wanaelekea nini? Wanaelekea Kaaba. Kwa hivyo haki ni mukaab kama wanavyosema maulama. Haki iko katika shape ya cube. Inaweza kuwa zaidi ya moja, na kama wanavyosema alhaqu fil usuli wahida wa fil furu'i mutaaddida. Haki katika misingi ni moja tu, haki katika misingi ni moja, lakini tukija katika matawi ya dini, branches, haki inaweza kuwa zaidi ya moja. Ukawa wewe ulofunga katika kifua uko katika sawa, yule alioachilia yuko katika sawa, na huyo alofunga chini ya kitovu pia yuko katika sawa, kwa sababu wote wanarudi katika nini? Katika kitabu na sunna. Wote wanarudi katika masdaraini asasiyaini, ngome mbili ama masdari mbili katika masadir za tashrii, kitab na sunna, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije kuambiwa kuwa sisi tunataka kitabu na sunna, hatutaki Malik wala Shafi. Sheikh Malik na Shafi walikuwa wakitumia nini? Unaposema tunataka kitabu na sunna, hatumtaki Malik wala Abu Hanifa wala sijui Ahmad ibn Hanbal. Sheikh, wale walikuwa wakitumia nini? Utadhani kana kwamba wanatumia Zaburi na Injili. Sheikh, walikuwa wakitumia hizo hizo kitabu na sunna, na ahkamu amezitoa hapo hapo katika kitabu na sunna. Tofauti ni kuwa wao wamefahamu hivi, umekuja wewe na fahamu yako umefahamu vile. Sasa ukiona fahamu yako ni bora kuliko fahamu yao, basi ni yako hiyo, lakini sisi tunataka yao, kwa sababu wao walikuwa katika khairul qurun, kama alivyosema Mtume, khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora wa karne ni karne yangu, kisha watakaokuja baada yao, kisha watakaokuja baada yao. Walikuwa katika karne ya tabiina na tabi'i tabi'in, katika karne ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitolea shahada kuwa ni karne bora. Sasa sisi tuliko katika karne za fitan karibu na kiyama, ndio tunajua zaidi kuliko wao waliochukua elimu moja kwa moja ni kwa tabiina, kwa sahaba, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sanadi yao ya elimu mpaka kwa Mtume watu watatu wanne tu.
Sisi pengine elimu yenyewe hata yetu haina sanad. Mtu pengine mwanachuoni wake mkubwa ni Sheikh Google, chochote alikuwa nacho atakwenda kwenye internet aandike, atafute fatwa. Sanad ya elimu huna. Kisha alafu unataka kuja kumzungumzia Abu Hanifa, wataka kuja kumzungumzia Malik, wataka kumzungumzia Shafi, wataka kumzungumzia Ahmad ibn Hanbal. Sanad ya elimu huna. Na elimu makana fihi qala hadathana, kama wanavyosema wenyewe maulama, alilmu ma kana fihi qala hadathana wama siwa dhalika waswasu shayatini. Elimu ni ile ambayo kwamba ina qala hadathana, amesema fulani, ametuhadithia fulani kutoka kwa fulani, iende kwa cheni hiyo mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ndio elimu ambayo kwamba ina sanad. Lakini yasemekana, nimesikia, sijui nimesoma kitabu fulani, hiyo ni elimu ambayo kwamba haina sanad. Hiyo ndio inayotuletea athari mbaya katika nini? Katika jamii zetu. Kwa hivyo katika sababu ambazo kwamba zinapelekea watu kuwakosea maulama ni taasub, ushabiki. Kila mmoja ni mutaasib na upande wake. Madamu huyu akhalifiana na mimi, basi mimi nitamsema nitakavyo, nitamzungumza nitakavyo. Anamesahau kuwa mbali na kuangalia kuwa ni alim, kuwa tu ni Muislamu, ni ndugu yake katika Uislamu, tayari hufai kumsema. Ghiba ni haramu, ni kama kula nyama yake akiwa ni mfu. Sasa vipi leo unakwenda kumsema na juu yake unaongezea laisa minna? Mtume asema man lam yuwaqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si katika sisi. Angalia hatari, angalia waidi ulivyokuwa mkali maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, si katika sisi. Yani yoyote ambaye kwamba atafanya moja katika haya amejitoa katika kipote cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Laisa minna, si katika sisi. Nani ya Rasulullah? Asema man lam yuwaqqir kabirana, ambaye kwamba hatoheshimu wakubwa zetu. Mkubwa lazima aheshimiwe, ule ukubwa tu, hata kama hana elimu. Leo ukiwa hukumheshimu mkubwa, umejitoa, umejiweka kando na kipote cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi ule ukubwa ukichanganyika na elimu akawa ni mkubwa na ni alim? Laisa minna man lam yuqir kabirana wa yarham saghirana, ambaye kwamba pia hatoa rahamu wadogo wetu, ama mdogo wetu ukiwa utomrahamu umejitoa pia. Wa ya'rif lialimina haqqa, na pia si katika sisi yule ambaye kwamba hatojua haki ya alimu wetu, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu na ilmu, ikiwa hukumtambua, hukuitambua haki yake, hukujua daraja yake, basi pia sio katika sisi. Kwa hivyo moja katika sababu ambazo kwamba zinapelekea watu kuwasema maulama kwa uovu ni taasub. Taasub tu, hana sababu yeye. Sio kuwa na elimu anamjua huyu kwa makosani. Na kuna tofauti kati ya kukosoa kosa na kumsema mtu. Ikiwa mtu amekosea, na tofauti kati ya naqd ambayo kwamba ni banna, mtu amefanya kosa namkosoa lile kosa kwa njia ya kielimu, kwa adabu na heshima, na kumsema na kula nyama yake. Tofauti, vitu viwili tofauti kabisa. Angalia manhaji waliokuwa wakiitumia maulama. Az-Zamakhshari, nitoe mfano mmoja. Zamakhshari alikuwa ni Mu'tazili, akida yake ni ya i'tizali katika Mu'tazila, ni akida tofauti na yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa, lakini alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, haswa katika lugha. Amebobea kiasi kikubwa sana. Ametunga kitabu chake Al-Kashaf katika tafsiri, kitabu maarufu sana, ukienda katika maktaba utakipata Al-Kashaf. Mara nyingi kinachapwa katika mujaladi 4. Al-Kashaf tafsiri imetungwa na nani? Zamakhshari, ambaye kwamba itikadi yake ni i'tizali, ni Mu'tazila. Tayib, tutamfanyaje huyu? Tumsemeseme, tumtafune tafune, tumchafue, tule nyama yake? Ha. Tayib, je, kitabu chake kiwacho hivi hivi kipoteze watu kwa sababu ndani kuna akida za kiitizali? Tayib, tufanyeje? Kuna faida pia vile vile nyingi ambazo kwamba zapatikana ndani ya kitabu chake.
Tutumie njia gani? Aima wakaja, akatokea al-Imam Ibn Munayyar Sakandari, akatokea al-Imam Zailai na al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Mmoja akatunga al-Insaf fi takhriji ahadith al-Kashaf, mwingine akatunga al-Is'af fi bayan i'tizaliyat al-Kashaf. Mmoja akafanya takhriji ya hadithi zilizomo ndani ya Kashaf, kitabu cha Zamakhshari. Mwingine akabainisha i'tizaliyat, akida za Mu'tazila ambazo kwamba zipo ndani ya Kashaf. Kwa hivyo ukija ukipata Kashaf sasa, tafsiri ya Zamakhshari utaipata popote ambapo kwamba ametaja itikadi ambayo kwamba ni tofauti na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, chini utapata inaashiriwa kuwa hii sio itikadi yetu, itikadi yetu ni hivi. Angalau uslubu uliotumika wa kielimu katika kubainisha. Ndio katika zama zetu Sheikh, mtu akhtalifiane na wewe, sisemi kiitikadi, kimadhehebu tu ya kifiki, uone namna atakavyokubomoa bomoa. Na mwingine pengine ni shekhe lake, mwalimu wake tu, pengine mtu amesoma kwake, lakini amekuja leo amekhtalifiana na yeye katika masail. Shekhe, kutaikwa durus, kutaikwa na khutab, silsila ya khutba. Wewe shekhe, watu wankuja Ijumaa kuswali, wataka kunufaika katika dini yako, wewe unakuja kuzungumzia watu katika mimbar. Unatoa mfano gani kwanza wewe kama shekhe? Wewe ndo unatarajiwa utoe mfano mzuri uelekeze watu. Leo wewe ndo unakuja kutoa mfano mbaya. Ile mshairi anasema bil milhi nuslihu ma qad yukhsha taghayyuruhu fa kaifa bil milhi in hallat bihi al ghiyaru. Sisi tunatumia chumvi kutengeza kinachotaka kuharibika. Kitu kikaribia kuharibika kinatiwa chumvi, sio? Kikakaushwa kisiharibike. Sasa fa kaifa bil milhi in hallat bihi al ghiyaru, ile chumvi yenyewe kitaka kuharibika utaitengeza nini? Sasa ikiwa mashaikh ambao kwamba ndo wanatarajiwa kuongoza watu kufanya la sawa, wao ndo mwanzo wafanye la makosa, mtamfanya nini kama huyo? Ya ulama ya milha albalad man yuslihu almilh idha almilhu fasad. Enyi maulama kwamba ndio chumvi ya mji, nani ataitengeza chumvi ikiharibika? Kwa hivyo taasub hakuna lingine, ni mtu ataka kuvutia upande wake. Na tumeona watu ambao kwamba utamsikia alikuwa akimzungumza fulani kwa uovu, mara ghafla amegeuka anamzungumza fulani huyo huyo kwa wema. Ashangaa, mzungumzaji ni wewe wewe, anayezungumziwa ni yule yule. Mbona statement ya juzi ilikuwa ni tofauti na ya leo? Tupo pamoja? Mzungumzaji ni yule yule na anayezungumziwa ni yule yule vile vile, lakini statement zimetofautiana. Miaka mitatu iliyopita alikuwa akizungumziwa kwa uovu na sasa azungumziwa kwa uzuri, ama kinyume, miaka mitatu iliyopita alikuwa akizungumziwa kwa uzuri, sasa azungumziwa kwa uovu. Sababu nini? Alikuwa akiniunga, sasa amenikhalifu. Aha. Kwa hivyo ni ushabiki tu, eh? Ni kuwa anayekuunga una haki ya kuamiliana naye kwa uzuri, anayekuunga ana haki ya kusikia maneno mazuri kutoka kwako, anayekuunga una haki wewe kwake asikutamkie maneno maovu ama asikuseme kwa ubaya, lakini akisha kukhalifu mvuruge vuruge utakavyo. Kaida hiyo imetoka wapi? Kwani wanazuoni waliotangulia hawakukhtalifiana? Maulama waliotangulia hawakukhtalifiana? Lini ulimsikia Imam Shafi akimzungumzia Imam Malik kwa ukosefu wa adabu? Ushaona hata sehemu moja ya Imam Abu Hanifa akisema kwa ubaya na Imam Malik, pamoja na kukhtalifiana kwao, tena ikhtilafu ambayo kwamba ni kubwa si ndogo katika masail mingi sana, lakini pamoja na hivyo utasikia mtu anamsifu hasa mwenzake, idha dhukira alulama famalikun an-najm, wakitajwa maulama Malik ndio mfalme wao ama ndio nyota yao. Maneno anayotoa Imam Shafi akimsifu nani? Imam Malik. Mara alfuqaha iyalun inda Abi Hanifa, maulama wa fiqh ni watoto mbele ya nani? Al-Imam al-Azam Abu Hanifa. Pamoja na ikhtilafu zilizokuwa kabla yao, zilizokuwa kwao, lakini ikhtilafu zile zilileta adabu, zilileta mahaba, watu wakawa wanatembeleana, wanaheshimiana. Mwisho al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu alipowaona wanafunzi wa Imam Malik wanakosa njia sasa, wana itakidi kuwa kila anachokisema Imam Malik ama kila alichokisema Imam Malik ni sawa, hawezi kukosea. Imam Shafi akataka kuwaongoza, akataka kuwabainisha kuwa Imam Malik ni mwanadamu, aweza kukosea.
Akatunga kitabu kizima akaonesha masaili ambayo kwamba Imam Malik amekosea na usawa ni hivi kwa dalili hii, akatunga kitabu kizima. Lakini baada ya kukitunga kitabu, yule mwandishi wake katika jina akaandika ikhtilafu ash-Shafi'i wa Malik, ikhtilafu iliyoko kati ya Shafi'i na Malik. Imam Shafi'i akamwambia futa hilo jina, andika ikhtilafu Malik wa Shafi'i, ikhtilafu ya Malik na Shafi'i, mtangulize Malik ni shekhe langu. Angalia adab mpaka katika kukhtalifiana, kwa tungwa kitabu kizima cha kubainisha nini ikhtilafu kati yao, lakini adabu iko pale pale. Amwambia mtangulize Malik, sema ikhtilafu Malik wa Shafi'i, huyu ni shekhe langu, yeye ndio kutanguliza. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh ridwanullahi alayhim ajmain, pamoja na kukhtalifiana kwao, lakini walikuwa wakipendana, wakitembeleana. Imam Ahmad akienda kwa Imam Shafi na Imam Shafi akija kwa Imam Ahmad, mpaka watu wakianza kusema wakiona wivu, qalu yazuruka Ahmad wa tazuruhu qultu alfadailu la tufariqu manzila in zarani fabifadlihi au zurtuhu falifadlihi falfadlu fi alhalatayn lah. Asema Imam Shafi, watu wanasema yazuruka Ahmad wa tazuruhu, wewe Ahmad yaje kukutembelea na wewe unakwenda kumtembelea. Imam Shafi asema qultu alfadailu la tufariqu manzila, fadail hazi wachani na nyumba yake huyu bwana, akija ameniletea, nikienda nimezikusudia zile zile huko nyumbani kwake. Fadhila siku zote anazo nani? Imam Ahmad. Anayosema maneno haya nani? Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Na anasema kwa nani? Mwanafunzi wake Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi wake, sio shekhe lake, mwanafunzi wake, mwanafunzi ambaye kwamba alikuwa na imbihar. Alipomuona al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, aliwacha halaka ya Sufyan Thauri ndani ya mji wa Makka, akaenda kwa al-Imam Shafi'i, mpaka watu wakamshangaa, wakamwambia vipi wewe mambo yako? Ali al-Madini rafiki yake al-Imam Ahmad ibn Hanbal amwambia unawacha halaka ya Sufyan Thauri unakwenda kwa yule kijana. Wakati huo bado al-Imam Shafi'i ni mdogo kiumri. Amwambia unawacha halaka ya Sufyan Thauri, kule kuna sanad ali, kuna kitu kinaitwa sanad ali katika upokezi wa hadithi. Yani kuwa ukichukua kwa Sufyan Thauri idadi ya watu walioko katika ile chain mpaka kwa mtume watakuwa ni wachache. Ukichukua kwa nani? Kwa Shafi'i, Shafi'i atakuregesha hapo hapo kwa nani? Kwa Sufyan. Yani ile sanad itakuwa imerefuka, ameongezeka mtu. Sasa unawacha sanad ali, unaenda kwa sanad ambayo kwamba ni ndefu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akimwambia hadithi ukikosa kwa sanadi ya juu utaipata hata kwa sanadi ya chini, lakini fahamu alokuwa nayo huyu kijana ukikosa uipati kwingine kokote. Na akimwambia rafiki yake Ishaq ibn Rahawayh akamwambia taala uriyaka bimakka rajulan ma ra'at aynaya mithlahu qabl, njoo nikuoneshe mtu hapa katika mji wa Makka, macho yako ma ra'at aynak, macho yako hayajaona mfano wake kabla ya leo. Mtu ambaye kwamba si wa kawaida. Kwa hivyo mwanafunzi wake ambaye kwamba amesoma mingi kwake na akathirika na elimu yake, lakini angalia maneno anayomzungumzia, fadhila zote ziko kwa Ahmad, nikienda nazitaka nazifata, na akija ananiletea, pamoja na ikhtilafu zilioko kati ya nani? Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini haikupelekea katika waqia, kusemeana kwa uovu, kutumia ndimi katika kuchafua wenzao. Hii ndio ilikuwa nahj ya salaf ridwanullah, wema waliotangulia waliokuwa hivyo. Sasa leo unapokuja ukajiita salafi kisha ukaona kwenda kinyume na hivyo, wewe katika madarasa yako kusema watu, katika makhutba yako kusema watu, wewe ni kuwakosea maulama wa umma, ni kukosea kila anayekhtalifiana na wewe. Ni salafu gani ambao kwamba wafuata? Hilo ndo swali litakaloulizwa. Maana salaf hawa tumeona namna walivyokuwa wakiheshimiana, wakipendana pamoja na ikhtilafu zao. Kwa nini leo mtu akikhtalifiana na wewe basi ndio umfanye utakavyo? Umfanye kama unga wa ngano. Kijisikia leo mfanye mahamri, kesho mfanye kaimati, kesho kutwa sijui chapati, mvuruga vuruga utakavyo. Nani anakupa haki hiyo? Kwa hivyo taasub mbaya sana. Vile vile katika sababu zinazopelekea watu kuwasema maulama kwa ubaya ni taklidi. Ni kuwa nimemsikia fulani akisema basi na mimi nasema, kama bendera tu afuata upepo, bila ya kuhakikisha kilichosemwa kimetokea kweli hakikutokea. Ye madamu kila wakala amesema imesemekana, yasemwa, na yeye amechukua nzima nzima.
Na hakuna maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayachukia kama qila waqala. Imekuja katika hadithi, wayakrahu lakum thalath, Mwenyezi Mungu anawachukia ama anachukia mambo matatu kwenu nyinyi. La kwanza kabisa alilolitaja Mtume nini? Qila waqala. Qila yasemekana, qala amesema, yasemekana amesema, yasemekana amesema. Ulikuweko akisemwa, umeyasikia, baada ya kuyasikia umeyafahamu, umefahamu nini kilichokusudiwa ndani yake. Ikiwa umefahamu na likawa ni kosa kweli, je, umekuwa na husnu dhann ama umekwenda moja kwa moja katika suu dhann? Je, umempa udhuru yule aliyesema katika kile alichokisema, ama umekichukua moja kwa moja ukakifasiri kwa tafsiri utakavyo? Mara nyingine mtu anaweza kutoa maneno yakawa pengine yaweza kufahamika makosa, lakini pia yaweza kufahamika usawa, lakini kwa kuwa natofautiana naye moja kwa moja naenda kuyafasiri katika makosa. Na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, la tadhunna au la tadhunnanna bikalimatin kharajat min akhika su'a wa anta tajidu lahu au laha fil khairi mahmala. Asema usidhanie neno ambalo kwamba limetoka kwa ndugu yako dhana mbaya, ikiwa unaweza kulipatia njia ambayo kwamba ni nzuri, ikiweza kulifasiri kwa namna nzuri, kwa nini uende ukalifasiri kwa namna mbaya? Kwa hivyo taklidi vile vile inasababisha kuwa nimesikia fulani ama fulani amesema, basi na mimi moja kwa moja. Mara ngapi tumekataa mambo, mara ngapi tumewasema watu kwa sababu fulani amesema na yasemekana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametuamrisha tuna tathabbut, Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, na katika qiraa fatathabbatu. Ya ayyuhalladhina amanu, khitab kwa waumini, enyi mlioamini, in ja'akum fasikum, in ja'akum fasik, akiwajilieni nyinyi fasik, binaba, kwa habari, fatabayyanu, fatathabbatu, kwanza ihakikisheni. Kuhakikisha ni kwa namna mbili. Kwanza hakikisha kuwa ile habari ni ya kweli, kama ni maneno, ni maneno yamesemwa kweli, kama ni kitendo, ni tokeo limetokea kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa yale maneno yamesemwa kwa namna hii ulionukuliwa wewe kwa ufahamu huo, na kama ni kitendo kimefanyika kwa namna hii uliofikishiwa wewe. Vitu viwili vatakikana hivyo katika tathabut, lakini hakuna kwetu sisi, hakuna tathabut wala tabayun. Umeletwa maneno, umechukua mazima mazima, na hata huja anayekuhadithia hajamaliza kuhadithia, wewe tayari ushaanza kuyasema. Kama ndo kwenye Facebook, pengine mtu hajamaliza kuisoma ile post, ashaanza kushare, ashaanza kulike, ashaanza kucomment. Shekhe, isome kwanza, maliza mpaka mwisho, baadaye fuatilia imetokea ama haikutokea kweli. Wewe moja kwa moja tu. Ni yale aliyoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipozungumzia hadithatul ifk, habari aliyozuliwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ummul mu'minina, kuwa amelala na Safwan ibn al-Mu'attal. Maneno alipoanza kuzunguka zunguka, Mwenyezi Mungu awaambia katika Al-Qur'an Al-Karim, idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mlipopokea maneno kwa ndimi zenu. Pindi mlipopokea maneno kwa nini? Kwa ndimi. Hebu ndugu yangu nikuulize, maneno yapokewa kwa ndimi ama yapokewa kwa masikio? Maneno hupokewa kwa kitu gani? Kwa masikio, sio? Sasa inakuwaje Mwenyezi Mungu asema ittalaqawnahu bialsinatikum, mbona siseme biasma'ikum au biadhanikum? Yani ishara kuonesha namna gani sisi ni wepesi wa kuzungumza yale maneno tunapoambiwa, basi hata hayajamalizika sisi tayari tushaanza kuyasema. Huko ndo kupokea maneno kwa ndimi, eh? Wewe umepewa moja kwa moja ataka kusema. Ndipo pale sasa unakwenda kukosana na ndugu yako, unakosana na mfanyibiashara mwenzako, nyumba zinavunjika, ndugu wanateta, mtu na mzazi wake wanagombana. Binti mdogo akampigia babake simu. Akipiga simu, binti anamwambia mama, simu imepokelewa na mwanamke. Allah, simu imepokelewa na mwanamke. Tunajua ghera za wanawake tena. Sisi huku kono kwa ajili yao, wao wanakwenda kwa mahawara wao, sio? Atanipata, mwache arudi leo, atanitambua mimi nani. Basi mama ashakuwa mkali, sitaki kitu mimi, nataka talaka yangu nirudi kwetu. Kwa sababu gani? Ameambiwa simu imepokelewa na nani? Na Mwanamke. Baba alipokuja yuko mlangoni, amepokelewa na mwiko, shekhe ule wa kupika. Huingii hapa leo, utatoa talaka yangu mlangoni. Sisi huku tutaabika, tutachomeka. Wewe unakwenda kwa mahawara wako huko. Sauti zikainuka, majirani wakaja, kuna nini? Huyu hivi na vile, maneno yakawa marefu. Almuhimu majirani wakamuuliza yule mama, kwa nini wasema hivyo? Akasema muulizeni binti yake huyu, nimemwambia pige simu ikashikwa na mwanamke. Wakamuuliza yule binti, ulipopiga simu wewe umeshikwa na mwanamke? Akasema naam. Hayo mwanamke wewe alikwambia nini? Akasema aliniambia samahani, nambari unaopiga haipatikani kwa sasa. La haula wala quwwata illa billah. Kumbe watigo kamwe. Mama mkali ataka kuvunja nyumba yake. Yani wallahi lau dakika tu angetulia akauliza tu, akamuuliza yule binti yake, huyo mwanamke alioshika simu ankwambia nini? Moja kwa moja zisingekuja kuja dhana mbovu zote hizi. Angefahamu nini tu kinachoendelea. Lakini angalia, idh talaqawnahu bi alsinatikum. Angalia hatari ya kutofanya tathabbut. Sasa leo mtu umsikia tu kila wakala, fulani ni hivi, fulani ni vile, na umeyachukua umeanza kuyaeneza. Baadaye ikikudhihirikia kuwa si hivyo, uko tayari kuzunguka kwa watu wote walioko kwenye Facebook na WhatsApp, wote wale ambao kwamba wameona ile post yako, uko tayari kuzunguka kwa wote kuwaeleza kuwa ni makosa hivi nilivyokuwa nimeeneza mimi. Utaweza kuwapata kwanza wote hao? Kwa nini ujitie katika mahali? Kwa hivyo taklidi vile vile inachangia. Mara nyingine inakuwa vile vile ni hawa matamanio tu. Mtu anajua kuwa huyu ni mwanachuoni, mtu anajua kuwa huyu ni mcha Mungu, lakini kwa kuwa dhehebu lake lingine ama tofautiana na sisi, basi mimi nitamsema tu nitakavyo, nitamtafuna nitakavyo. Wenyewe kwambia luhumuhum ladhidha, nyama zao tamu sana. Haya ni maneno yameandikwa katika posti nimeituma katika peji yangu mwenyewe nikitangaza huu muhadhara. Ambaye tutazungumzia jamani, Masjid Mtoro, muhadhara kuhusu nyama za maulamazi na sumu. Amekuja mtu ameandika chini pale, yani maulama nyama zao ambazo kwamba zina sumu ni kina fulani, yani watu wa mrengo wake, lakini ikiwa ni kinyume nyama zao tamu sana. Maneno niingia katika page utayaona. Lilasafi shadid, hawa taklidi, taasub, hizi ndo sababu zinazopelekea, na ni nyingi zingine pia ni ghira, wivu. Kwa nini fulani? Kwa nini fulani ndo apate shuhura? Kwa nini fulani ndo ajulikane? Kwa nini fulani ndo adhihiri zaidi? Kwa nini fulani ndo awe hivi na vile? Basi wivu unapelekea anaanza kwenda kumchafua ili watu wapate kumwepuka. Zile zile sababu zilizotumika na Makureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallama sio kwa walikuwa hawamjui, wamjua vizuri sana. Na wakimuita as-sadiqul amin kabla ya kutumilizwa, mkweli mwaminifu. Khulka zake walikuwa wanazitambua vizuri. Lakini alipopewa wahi tu, alipotumilizwa tu, wakaanza kumuita majinuni, akaanza kumuita sahir, mwendazimu, mchawi, majina makubwa makubwa. Huyu mlikuwa hamumuiti hivyo kabla, mlikuwa mnamuita as-sadiqul amin, mbona ghafla limegeuka? Khulka yake ni ile ile ya sidq na amana, mbona ghafla amekuwa ni majinuni na sahir? Ni kwa sababu ya nini? Wivu. Kwa nini utumi apewe huyu? Kwa nini tusipewe sisi? Kwa nini asipewe fulani? Kwa hivyo wivu mara nyingine inachangia pia. Lakini muhimu vile vile tujue kuwa athari ni mbaya pindi tutakapokwenda kuwazungumzia maulama kwa uovu. Athari ya kwanza mbaya ambayo kwamba inapatikana katika swala kama hili ni kuwaweka mbali watu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiweka mbali watu na maulama ni umeweka watu mbali na dini. Ukishamsema mwanachuoni fulani kwa uovu ama ukishasema maulama kwa uovu, na maana unawaweka watu kando wasimsikilize, sio? Na wasipomsikiliza watajua wapi dini yao. Vile vile katika athari mbaya ni kuikosea sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, unapomkosea alim Huwa hujakosea dhati yake ama shakhsi yake, ule ubinadamu wake, ama mtu mwenyewe, umekosea elimu ile ambayo kwamba anaibeba, amana ile ambayo kwamba ameibeba, sharia ambayo kwamba ameibeba. Tumesema alim ama ulama ni awiya, ni vyombo ambavyo kwamba vimebeba elimu. Warathatul anbiya, ni warithi wa manabii. Unapokwenda kuwasema ubaya ni kama unamkosea nani? Unamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya. Ukimsema kwa ubaya Mtume ni kama unamsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ubaya. Na kama tulivyotaja athar ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akisema, man adha faqihan faqad adha Rasulullah wa man adha Rasulullah faqad adhani au faqad adha Allah. Yeyote ambaye kwamba atamuudhi mwanachuoni basi hakika amemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yote atakayemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchunge ndugu zangu na ulimi. Ukitaka kuokoka, hifadhi ulimi wako. Maneno unaona ni ya haki, ni ya sawa, yenye kukunufaisha, yaseme. Alkalamu arba'atu anwa. Maulama wasema maneno ni sampuli nne. Kuna dhararu mahd, kuna maneno ni madhara matupu, na kuna naf'u mahd, kuna maneno ni manufaa matupu, na kuna maneno ni dhararun wa manfaa, ni madhara na manfaa imechanganya, na kuna maneno si madhara wala si manfaa. Maneno si madhara wala si manfaa. Yale ambayo kwamba ni manufaa matupu yafanye. Soma Qur'an, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta adhkari, waedhe watu. Haya ni maneno ambayo kwamba ni manufaa matupu, yafanye. Zile kismu tatu wachana nazo. Madhara matupu wachana nayo, iliyochanganya madhara na manufaa wachana nayo, na hata ile ya tatu ambayo kwamba haina madhara wala haina manufaa achana nayo, itakufaidisha nini? Kuna maneno mara ngapi sisi twakaa twajadiliana pengine masaa kwa maneno ambayo kwamba hayatuletei manufaa, tayib, hayatudhuru, lakini hakuna manufaa anayotuletea. Tumalizie. Safari moja al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullah amekuja mtu akamuuliza, ya Imam, masmu zawjati Iblisa, ya Imam, mke wa Ibilisi aitwa nani? Ataka kujua jina la mke wa Ibilisi. Imam Sha'bi akamwambia, hiyo nikaha mimi sikuhudhuria. Ningehudhuria pengine ningesikia jina la mke. Mwingine amfuata Imam Abu Hanifa anamwambia, Imam, nikiogelea katika mto ama nikioga katika mto nielekee kibla ama nikipe mgongo kibla? Mama Abu Hanifa akamwambia, zielekee nguo zako zisije zikaibiwa. Yani maneno mengine hatuletei manufaa wala hayana madhara. Kwa hivyo chunga, kuna kitujio katika maneno yaangalie kwanza kabla hujasema, yapime. Na ndio maana baadhi ya salafu walikuwa wakisema, natamani lau baadhi ya watu wangekuwa na shingo ya zarafa, ya jirafu, shingo ndefu sana. Kwa nini? Asema ili maneno yanapotoka katika moyo wao kabla yafike katika mdomo kuzungumzwa, basi yawe angalau yanatujwa, mtu anaanza kuyawazawaza, ikiwa ni ya makosa si yaseme. Kwa hivyo yapime maneno yako, ikiwa ni ya khairi yaseme, si ya khairi wachana nayo, ndio utaokoka. Tumalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba amekuja kwa Mtume akamwambia, man naja ya Rasulullah, kuokoka ni namna gani ya Rasulullah, nikitaka kuokoka nifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amsik alaika lisanak waliyasaka baituk wabki ala khati'atik. Vitu vitatu Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, amsik alaika lisanak, uzuie ulimi wako. Ya pili, waliyasaka baituk, nyumba yako ikutosheleze, punguza kutoka toka bila sababu. Wabki ala khati'atik, na ulie kwa makosa yako na kwa madhambi yako. Mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja kwa ndio sababu za kuokoka. Lakini ya kwanza kabisa ni nini? Amsik alaika lisanak, uzuie ulimi wako, uzuie ulimi wako kwa watu wote na zaidi kwa maulama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuonje na suul khatima, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikupe adhabu mbalimbali ambazo kwamba zinaletwa na maradhi kama hayo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.